Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Kwa wale ambao wanahitaji kupata utajiri, wanahitaji kupata mafanikio, lakini unahitaji kupata utajiri, utajiri wako asili yake unataka usiwe si wa kutoa kafara, si wa kutoa kafara wa aina yoyote ile. Si kila jini kafara zake ni za kuchinja, hapana. Leo nimekuja kuzungumza na nyinyi ndugu zangu, lakini utambue kila jini ana utaratibu wake, sio kila jini unachinja. Napozungumzia majini wengi tunazungumza ni lazima utoe kafara ya kuchinja, lakini siku ya leo kuna jini mzuri kabisa anaitwa Mauridia. Asili ya jini huyo, mnaniona mimi namna nilivyovaa, anakuwa ni jini ambaye ni smart sana, lakini aina ya jini huyo anapenda kuishi kwenye mito mikubwa, lakini asili yake jini huyu anakuwa ni mswalihina sana. Jini huyu Mauridia anakuwa hatumii kafara ya aina yoyote ya damu ya kuchinja. Asili ya jini huyu anakuwa hatumii damu ya aina yoyote ya kuchinja. Asili ya jini huyo anatumia sharbati, anatumia kuna kitu kinaitwa miski, ambao watu wengi aina ya miski nayoizungumzia ambaye anatumia jini huyu, watu wanaweza wakasema miski ni kitu cha namna gani? Kuna kinywaji kinaitwa miski. Miski ni aina ya kinywaji ambacho kinakuwa ni special sana, na aina ya vinywaji hivi vinakuwa havipatikani mara kwa mara, kwa sababu wanaoelewa wanaelewa. Kuna kinywaji cha majini kinaitwa miski, lakini kuna vile wanaitwa sharbati, lakini anatumia tende, anatumia halwa, anatumia vitu vya asili aina ya namna hiyo. Lakini aina ya jini huyu sasa, unapoweza kumiliki ni lazima kwanza uwe ni mtu ambaye unafanya ibada katika pande zote mbili. Lakini aina ya jini huyu wanapenda kumtumia kwa sababu ni aina ya jini kwa wale watu ambao wanamtumia. Wanamtumia namna gani? Unamtumia jini huyu anaweza akakuletea mali, lakini vile vile jini huyu hutumika kwa wale ambao wanahitaji nguvu ya ziada. Unahitaji nguvu ya namna gani? Ni wale watu ambao wanafungua makanisa makubwa. Kwa wale ambao wanafanya makanisa wanahitaji kumtumia katika nguvu ya kuponya watu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unafanya kitu cha kuponya watu, basi unapokuwa na jini huyu anaweza kukupa nguvu zaidi, kwa sababu asili yake anakuwa hutoi kafara. Kuna aina ya vitu vyake kama hivyo nilivyokuelekeza, unakuwa unatoa shabati, unatoa miski, unatoa halwa, unatoa tende, unatoa chano yake inaambatana na vitu vya namna hiyo. Japokuwa siwezi kuvitaja hapa vyote, hata nikivitaja mnakuwa hamwezi kuvielewa, lakini aina ya vitu hiyo chano yake inabeba vitu vipatavyo 14 mpaka vitu 21. Kwa hiyo unapokuwa na jini huyu, asili yake anakuwa anaonyesha nguvu au anakupa nguvu zaidi kwa kile ambacho unakifanya. Lakini mara nyingi unapokuwa na jini huyu kuna mambo mawili: kuja na kuondoka, kwamba unamuita unapomhitaji anakuja, unamueleza mambo yako au anafanya kile ambacho unakihitaji kisha anaondoka, au anaweza akakukabidhi kitu. Na aina ya jini huyu ni kitu gani anakukabidhi? Sio kila jini anaweza kukukabidhi pete, lakini jini huyu anaweza akakukabidhi vitu viwili. Anaweza akakukabidhi fimbo moja nzuri sana ya dhahabu ambayo unapomhitaji unaweza kupata fimbo hiyo, au fimbo hiyo anaweza kukukabidhi kwa ajili ya kuponya watu, anaweza akakukabidhi fimbo hiyo kwa ajili ya kuwa kiongozi mkubwa, anaweza akakukabidhi fimbo hiyo kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuvuta watu na kuwa na nguvu ya kusikilizwa. Na mara nyingi unapokuwa unamiliki jini huyo, ni lazima unakuwa na mavazi yake maalum. Ni mavazi ya namna gani? Ni lazima uvalie mavazi meupe ambayo yanakuwa yamenakishiwa na stoni za dhahabu kama hivi, kwa sababu utawala wake anakuwa ni rangi zake, nguo zake anazopendelea, anapendelea kuvaa nguo nyeupe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, Unapohitaji kupata mafanikio, unaweza kumtumia jini huyo kupata mafanikio pasipo kutoa kafara. Lakini napenda kuwapa mwongozo, jini huyu hatumii kafara za wanyama, hatumii kafara za binadamu, lakini jini huyo anatumia chano, tunaita chano ambazo zinabeba chano kama hizo. Ni aina ya marashi, ni aina ya maji, ni aina ya baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanatumia viumbe hawa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Asanteni sana na wapenda, karibuni sana.